Mchana wa leo. Tazama Bwana, umeona ni vema kapate kunena na watu wako Bwana, ikiwa ni wiki ya tano, wakati Bwana wa saumu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru Bwana kwa ajili Bwana ya ujio wako na hata kwa ajili ya roho hizi ambazo umezileta ndani ya nyumba yako. Nitumie kama chombo chako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tumeomba na kuamini. Kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa wageni, majina yangu ni Reverend Gloria Maganga. Nimeokoka asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Kristo ni mwokozi wa roho yangu. Ninampenda Mungu, ninampenda Yesu. Ni mambo mengi Mungu amenitendea katika maisha yangu, na nashukuru kuwa miongoni mwenu. Mara ya mwisho nilikuwa hapa mwezi wa Januari tarehe 12, ndilo nilisali na nyinyi nikielekea kule masomoni kule Tanzania. Namshukuru Mungu alisimama na mimi. Ilipofika wiki ile iliyopita pale kipindi cha saumu, huwa tunafunga kila siku. Kila siku tunafunga, tunatakikana tukamilishe zile siku. Bwana Yesu asifiwe. Basi ilipofika hiyo last week, nikaanza kumwambia Bwana, hata ile safari nikiwa naenda Mombasa, Bwana utembee nami, unijalie rehema za njiani. Basi nikaomba, nikiingia kuombea wasafiri, ninapelekwa nikaombea safari hiyo. Basi ilipofika Thursday, basi principal akatuambia askofu mkuu amesema kwamba tukaweze kurudi, maana permit zetu za kukaa pale zilikuwa zina expire tarehe 12 ya mwezi huu. Basi inabidi tutoke alafu turudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi kumbe Mungu akawa ameona, na mimi kwa macho yangu ya nje sikuwa nimetambua, na kwa akili zangu sikuwa nimejua kwamba tutakuja. Ndiposa nimechengamana nanyi, tukatoka pale tarehe 29. Jumapili iliyopita nilikuwa nanyi katika ibada ya Mothering Sunday, na leo tena niko nanyi, na inapofika Wednesday nitarudi shule kule Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda kuna ibada ambayo itakuwa mahali pale ya mafuta. Makasisi wote wanapewa mafuta ya kufanya kazi. So askofu mkuu anataka tukaweze kuwa part of that service. Kwa hivyo ni mpaka turudi ndo atuambie tena, pengine ataturelease tuje kwa sikukuu ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mambo mengi, na napenda kupongeza mchungaji Reverend Gabriel, Baba Carlos, Fondo, Nelly, Vickers Warden and the entire PCC kwa kuanzisha English service. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasema hivi, kitu kile ambacho mtakuwa mnafanya kwa English service, kwa Swahili service, kama vile mtasoma finance report, isomwe hapo asubuhi. Wale ambao wanaokuja wajue kwamba kile kinachoendelea katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale mnayoyafanya hapa basi myafanye. Na tena kufanya ibada ikuwe live kidogo, kukuwe na kama ka praise and worship kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe wameingia tu wamekaa mbio mbio wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni product wa English service. Nilipokuwa msichana nilikuwa na attend English service pale St. Emmanuel Church Ngengeleni. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo ndio nilipata baraka zote mpaka mchumba. Mpaka leo ni mama, ni bibi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa katika nyumba ya Bwana kuna mambo mazuri. Haleluya. Basi wale ambao hamuji kwa ya Kiswahili, naomba evangelism team mkaweze kutembelea wale watu ambao mnajua hapa chini hapa kuna mmoja anatoka anaenda St. Emmanuel kwa English service, mumfikie, ni jirani ya Lydia. Bwana Yesu asifiwe. Upande huku wako wawili, sijawaona hapa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile pastoral yenu mnabeba zile flyers zile, mnaandika kwamba katika kanisa letu tuna program hii na hii na hii. Mkitembea ni upande huu wapate hiyo habari.
Kuna ibada ya Kiingereza, kuna ibada ya watoto, kuna ibada ya Kiswahili ya saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwisho tuweke ka signboard. Vile kanisa letu linakuwa, watu wakitoka mahali wametoka waone kwamba kuna kitu kinaendelea mahali hapo katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pale Tanzania ni kwa attached kwa kanisa linaitwa St. Anne's Teule. Ninahudumia madaktari na malawyers na wafanyikazi kwa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoka mwezi wa February nilianza kwenda mahali pale na niko pale every Sunday ninatoka nikienda pale ambako ni kwa attached. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba mnipe salamu zenu siku ile nitarudi niwapelekee hizo salamu za hewani, za hewani. Amen. Leo tutaenda kushirikiana neno ambalo linatoka katika kitabu cha Isaiah 43 starting from verse 16. Lakini nimepeana wazo kuu ambalo tutatembea nalo kwa hii wiki tulio nayo tunapoenda kuelekea wiki ile takatifu ya kungojea kuona na kukumbuka vile Bwana wetu Yesu Kristo atakaposulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wazo letu kuu ni kujitenga na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako umwambie wazo letu kuu la wiki hii tutakalotembea nalo ni kujitenga na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wamekuwa wakifunga? Haleluya. Haya, wengine mko wapi? Wakati huu wa Karisma ama wakati huu ambao ni wa Lent period, tunatakikana tukaweze kujitenga na uovu. Mambo yale ambayo yanatufanya tukaweze kutenda dhambi, ambayo yanatutoa katika uwepo, tunafanya machukizo. Basi wakati huu ni wakati wa toba, ni wakati wa kutoka katika yale mazoefu tumezoea. Bwana Yesu asifiwe. Yale maandalizi ambayo ni maovu yanatufanya kila wakati hatuoni utukufu wa Mungu katika maisha yetu, hatuoni baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa katika hii wakati huu wa Lent, nikaona mtoto katika platform yetu fulani ya kanisa lile la kule, mama yake ni Mkristo na ni mtoto wa kambo, ni huyo anayekaa naye ni stepmother, akawa amemdunga msumari hapa kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu wa Lenti, na tena alikuwa katika maombi ya kufunga, akawa amemtuma aende kwenda kuleta kitu cha kufungua jioni. Mtoto yule akachelewa tu kidogo, akapandwa na hasira. Kwa sababu gani? Akachukua msumari akamgonga. That child was lying at Moi Referral Hospital. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama hayo wakati huu wa mfungo hatutakikani kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale ambayo yanaleta magombano kwa nyumba haitakikani kuwa wakati huu, wakati wa Lenti. Unatakikana unajitakasa, unatakikana unakuwa na toba, kuomba msamaha. Kama huna msamaha, geuka, mwambie Bwana ni rehemu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Yale ambayo unayoyafanya sirini, mwanadamu ambaye hayaoni, ambaye ni maovu, uko chini kwa chini tu, unanipiga kifua huku huku, unanikatakata, unanifyeka. Bwana anasema tujitenganishe naye. Na ikiwa umekuwa ukifunga, tumebakia siku chache, tukumbuke kufa kwa Kristo kwa sababu yetu. Hata tukomboaje ikiwa tutadumu katika hali ya kutenda uovu? Bwana anachotaka mchana wa leo, anataka tujitenganishe na uovu, masengenyo, chuki zile za chini kwa chini. Bwana anataka tujiondoe, tujitenganishe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojitenganisha na hali hizo, tunaona katika hicho kitabu cha Isaya, nabii Isaya sura ya 43 aya hiyo ya 16, anasema Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa Kupita katika maji yenye nguvu. Atoa gari na farasi, jeshi na askari na uwezo. Wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezima mfano wa utambi. Alafu anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, hamtalijua sasa. Nitafanya njia hata jangwani na mto ya maji ya nyikani. Wanyama wa kondeni wataheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha hata watu wangu wateule wangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika neno hili tunapojitenga na uovu na kuacha mambo yale na kugairi na kufuata Yesu, basi anasema Mungu anasema anaenda kufanya njia mahali pasipo na njia, mahali ambako ulikuwa unatamani ufikie yale malengo, yale matamanio yako, Bwana anasema ataenda kukupa. Na ni hakikisho, anasema kwamba tukiendelea kutenda maovu, tukiendelea kukumbuka yale mambo ya jana na juzi na mwaka jana, basi anaenda kutufanyia njia. Kile kinachofanya tusibarikiwe, kile kinachofanya tusimame mahali tulipo, ni kwa sababu tunakumbuka, ni kwa sababu hatutaki kuachilia. Mungu ananena nasi asubuhi ya leo, anatuambia tuachilie, let it go. Inapoondoka, Bwana anashuka, anakuhudumia, anakupa kile ambacho unakitamani. Pengine ni jambo umeliombea kwa muda mrefu, pengine ni kitu unatamani uwe nacho. Wengine wanatamani hata wajenge, wawe na plot, wawe na nyumba zao, lakini kwa sababu alimbeba mamake, amembeba dadake, amebeba jirani, amebeba yale mambo yote, ambako Mungu anasema leteni nyinyi nyote msumbukao mizigo yenu, nami nitawapumzisha. Bwana anachotaka ni kumpa nafasi mchana wa leo. Haijalishi ni hali gani ambayo imekuwa, huwezi kuambia mwanadamu. Bwana anasema niambie mimi ninayeweza, niambie mimi ninayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema baraka zetu ziko, lakini ni kwa sababu ya ule uzito ambao umekuwa juu ya maisha yetu, ni kwa sababu ya mambo yale tunayoyaona Mungu anayetutendea hatuyaoni na macho. Katika spiritual realm anafungua, anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa kitambo nilikuwa nabeba watu, lakini nilipojua kutubu, nilipojua msamaha, basi Bwana akaniokoa, akanikomboa, akanisimamisha, akaniambia nataka uende na njia hii, njia ya baraka, njia ya mafanikio. Ndiposa mimi hata nikisimama pale boda namuuliza Mungu, ni mimi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilipoondoa yale yote, nilibakia ni mimi Gloria na neno la Mungu na Biblia yangu. Nikitoka hapa naenda kwangu, siendi kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa mtu naenda kumhudumia ili atengeneze maisha yake akapate kuokoka na kukombolewa. Na yale ambayo yalikuwa yamebeba ya jana na juzi, nimwambie yatoe, yatoke ndani yako, ili Mungu akapate kutawala na kutenda kazi juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika injili ile nimewaimbia kule, ninaimbaga ukinipa hili neno naanza kuliimba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu akipakwa expensive perfume, na pale tunaona mmoja wa wanafunzi wake alikuwa mahali pale. Siku zilikuwa zimebakia 6 ili akaweze kusulubishwa. Anasema ni kwa nini? Lakini hakuwa anajali wale watu wengine. Huo ni uovu tayari ulikuwa unachipuka ndani yake. Na Yesu anamwambia acha anipake, maana anakumbuka siku ya maziko yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kipindi hichi tulicho nacho cha Lent period, je, ni wema gani ambao umetenda?
Umekumbuka yule mnyonge? Nguo zile zimelala pale ndani ya ile kabati, ushazigawanyia watu wote wale ambao hawana chakula, kile kiko pale mpaka kinaharibika, umegawanyia yule ambaye ni mhitaji. Kipindi hichi cha kukumbuka wanyonge, ili Mungu nasi akapate kutuhudumia, na kina baraka nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi tabia yangu ni ile ya kubariki watu. Nilipokuwa mahali pale, nilipoenda siku ya kwanza, tuliambiwa tunapewa shilingi 500, 10,000 ya pale ambayo ni 500. Nilipopewa, sikupewa, akanipa 3,000. Ile 7 ikawekwa kando. Nikaichukua, nikaenda kwa madhabahu, nikamwambia Mungu, pale mimi unaponiletea wachungaji ambao wanasoma, sijamdhulumu hata mmoja. Bwana, ninakataa katika hii madhabahu kudhulumiwa. Vicar Warden akawa ameona. Akaniambia, mchungaji, nikusindikize. Basi nilipoenda nilianza kununuliwa machungwa, nikanunuliwa, nikanunuliwa mpaka vitu vikafika vya laki. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda na mzigo shuleni. Ile tatu, baada ya kumkumbusha Mungu kwamba hakuna siku nimedhulumu mchungaji ambaye anayesoma anapoletwa kwa kanisa, zote zile nilizohudumu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuacheni wapendwa, tukatende mema. Na vile ndugu nimefurahia vile amemkumbusha Mungu ndugu Kamlas ile huduma aliyofanya kwa siku zile alizokuwa pale nyumbani. Kama alikuwa ametenda maovu, angemkumbusha Mungu nini? Mnaona uzuri wa kukua na kitu na ushahidi mbele za Bwana. Basi Mungu anataka tukapate kumkumbusha. Tunapoendelea na mfungo, tunapoendelea na wakati huu, Bwana anataka tumkumbushe ili Mungu akapate kuonekana katika maisha yetu. Maana yeye ni Mungu anayetenda, yeye ni Mungu anayefungua, yeye ni Mungu anayekomboa. Maana anasema tusiyakumbuke. Haijalishi jana ulilalishwa nje na hii mvua, haijalishi uligombezwa, haijalishi umekuwa usemezani na watu wa familia kwa muda. Leo unapotoka kanisani, nenda uchukue simu yako, uwapigie, uambie na wapenda. Unapowaambia hivyo, basi Mungu anashuka, anakuondolea ile hali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Hapa kwa Punda tuna baraka nyingi. Na nikiangalia vile tulivyoanza na mahali tunaelekea, Mungu amekuwa ni Mungu mwaminifu. Kwa sababu gani? Nikiona naona ukuu wa Mungu mahali hapa, naona ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu anayotenda. Wacheni tusimame katika zamu yetu kupitia kwa kuomba, kumwambia Bwana nitenganishe na uovu, kupitia kwa kila hali ambazo ziko kinyume na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya hivyo, Mungu anasimama, anatuonekania na anatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni lini ulishuka magotini mwako ukatubu? Bwana Yesu asifiwe. Toba. Ingia kwa maombi ya toba. Ingia kwa kipindi cha kusoma neno. Ingia kwa kipindi cha kuabudu.
Waneka na makondoo, mkuani pia mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mimi ni mkuani, naweka kwa makondoo.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Mimi ni mkuani.
Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Yale mambo yanayotutatiza ni wakati tuyasongeze mbele za Bwana. Inategemea sahani yako ya maombi iko namna gani, sahani yako ya sadaka. Wakati huu wa Kwaresma ama wakati huu wa Lent period, unahitaji kutoa ile unayotenga, kitu ambacho hujakula breakfast, umefunga, ulikuwa unatumia shilingi 100 unaiweka pale kwa mkebe. Ulikuwa unakula shilingi 200 mchana, unatumia unaiweka pale. Inapofika siku ya Jumapili, unakuja na ile unaiombea ikapate kufanya kazi katika nyumba ya Mungu, ikapate kufikia watu walio na uhitaji. Haleluya! Ni watu wangapi wameleta zaka zao tangia tuanze mfungo? Haleluya! Sadaka hunena, sadaka hufungua, sadaka hutetea.
Sasa wewe utafunguliwa nini ikiwa sahani yako ya sadaka umeomba, umefanya yale umefanya, lakini iko tupu? Bwana anataka sadaka ile, na ikiwa renti yote hujafanya hivyo, basi kipindi hichi kilichosalia, basi jitenge, ukuwe na wakati wa kuweka hapo hapo. Mwisho utaona baraka za Mungu unapotoa sadaka ya saumu ya wakati wa mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sadaka special, achana na zile unazotoa. Bwana Yesu asifiwe. Patieni huyu mchungaji wenu kazi. Ukikaa ukiona kama hutaweza kukaa nayo mpaka Jumapili, mwambie mchungaji uko hapo kanisani, mnamfanya anaketi hapa kanisani. Anakuja, unakuja, unatoa, anakuombea baraka, unaenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Tuendelee kumuinua, tuendelee kumuita katika hali zote. Na vile tumeambiwa tujitenge na mambo yale ambayo ni maovu katika maisha yetu, basi Bwana atutenganishe nayo, ili jina la Bwana likapate kupewa sifa na kuinuliwa ndani ya madhabahu haya. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.